Na hata Biblia inasema ukishikwa, malizaneni barabarani kabla ufike mahakamani. So unaona.
Lakini ile ya muhimu ni ningeuliza mimi kama wale wa upinzani wako na jukumu kubwa sana kuhakikisha yale serikali imesema inaifanya, inaangalia mambo ya mahesabu kuhakikisha ile miradi yote tunasema tutafanya tunaifanya, na tuangalie sana mambo ya pesa, kwa sababu hiyo ndio jukumu lao.
Ndio.
Lakini jukumu lao sio kupinga kila kitu. Sasa kama hii mambo ya tuseme pending bills, yeah, ni jambo ambalo lime faidhaisha watu wote nchi hii. Kama wangechukua item kama moja kama hiyo, waseme sasa mko na pesa, tungetaka mumalize hii. Mlikuwa na barabara zilikuwa zimekwama, tuone Nyanza, tuone Mombasa, tuone Central, hizi barabara zote zimemalizika. Tulikuwa na hali ya kuangalia mambo ya maji, mambo ya hospitali. Unajua tutakuwa tunasaidia wananchi, lakini sio kila siku ati sasa imesainiwa, tutaenda barabarani, tutagonga gonga ile sufuria hivi na hivi. Hapana, sasa ni lazima tutoke hapo. Lakini kuna jambo moja ningetaka tu kuzungumzia. Najua hii mambo ya sasa kama fuel levy, hii taxi ya VAT ile tumesema let us harmonize hii mambo ya VAT kwa sababu East Africa hata yenyewe sisi tulikuwa chini, lakini wewe hapa nyuma kwako kuna expressway. Kwa nini unafikiri wananchi wanalipa more wapitie expressway?
Sababu ya msongamano wa mambo
Ndiyo msongamano, kwa sababu wangetaka kuhakikisha ile masaa ambao watu wanachukua kutoka point A to point B iwe fupi. Alafu mambo ya mafuta, unajua ukienda hiyo expressway unatumia mafuta kiasi kidogo, kwa sababu wewe unaenda kama uko kwa jam, eh?
kidogo.
Unajua ni mafuta tu unatumia. Sasa ile tungetaka sasa, si tumeinua hii VAT, ile pesa ambayo tutapata tutengeneze mabarabara, tupanue, tuondoe traffic jam, ndio sasa hata ile pesa tunatumia juu ya maji, no, juu ya mafuta nchi hii iende chini, na si tunataka kureduce carbon emission.
Ndio.
Na unajua rais wetu alikuwa kule Paris akaongea haya mambo ya carbon, na kila mtu dunia hii akasimama kwa sababu ya ile ambayo ameongea. Sisi tungetaka hata as we go forward sasa tuna introduce hata electric bicycles na nini.
Ndio.
Ni lazima tuone hii mambo sio ya kuzungumzia ati bei hiyo. Angalia kama tuko na barabara zimetengenezwa, wewe mwenyewe mwenye gari, bei yako ya kurun motor vehicle hiyo yako, gari hiyo yako itaenda chini. Lakini tukisema tukae kwa msongamano wa traffic, wewe finally hata kama hii ingekuwa zero rated, ungeona we bei zako za mambo ya gari na nini utaona ienda juu. So, kwa hivyo mimi ningesema sisi sasa kama Wakenya sasa ni kuangalia ile miradi ya kujenga nyumba, ya barabara, ya nini, ya NHIF tutayafanya na tufuatilie, tuhakikishe hiyo yote inaenda sawa.